Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natarajia nyote mu buheri wa afya na karibuni sana katika kujifunza Kiswahili, maana Kiswahili ni lugha rahisi pamoja na Kiarabu. Naam, katika video yetu ya kwanza tulikuwa tumezungumzia kuhusu herufi za Kiarabu na ningependa kurejelea yale ambayo kwamba tuliyazungumza kwa maelezo zaidi au kwa ubayana au kwa uwazi zaidi ili muweze kufahamu. Naam, tulikuwa tumezungumzia mambo yafuatayo, tukasema kwamba kabla ya kuanza kusoma tuzingatie yafuatayo, ambayo kwamba kwa Kiarabu tunasema kwamba ni al-miftahu al-ilm, yani funguo za elimu au funguo za kujifunza. Jambo la kwanza tulisema kwamba ni istami'. Istami' maana yake ni sikiliza katika Kiarabu. Katika jambo la pili tukasema kwamba ni undhur. Undhur maana yake ni tazama au angalia. Iwapo mwalimu anafundisha kitu ni vizuri utazame na uangalie ili ufahamu zaidi. Jambo la tatu tukasema kwamba ni takallam. Takallam maana yake ni zungumza au ongea, na vinaoana na ili hapa kwamba ni aid. Aid maana yake ni rudia. Iwapo labda haujasikia kitu unamtaka mwalimu aweze kurudia. Jambo la nne tukasema kwamba ni uktub. Uktub maana yake ni andika. Alaika an taktub likay tafham. Alaika an taktub likay tafham, ni juu yako kuandika ili uweze kufahamu zaidi. Jambo la nne tukasema au la tano tukasema kwamba ni iqra. Iqra maana yake ni soma. Alqiraatu min ahamiyati ta'limi alilm, kusoma ni miongoni mwa vitu muhimu katika kujifunza elimu au kutafuta elimu. Kisha tukasema kwamba kuna isal. Isal ni uliza. As-sual aula min as-sukut, kuuliza ni bora kuliko kunyamaza. Iwapo haujaelewa kitu, nyosha mkono wako na uulize. Kisha tukasema jambo la mwisho ni ajib. Ajib maana yake ni jibu au peana jawabu. Iwapo umeuliza swali au umeulizwa, ni vizuri kupeana jawabu. Kwa hivyo hizi ndio misingi ambazo kwamba zinatathmini lugha yoyote ile. Baada hapo tukaenda moja kwa moja katika herufi za Kiarabu, na hapa nimeziandika ili iziweze kufahamika zaidi. Now, tulivyosema kwamba herufi za Kiarabu ni 30, ni 28, lakini katika uandishi hapa kuna herufi 30. Kwa hivyo nitazirudia tena ili tuweze kufahamu zaidi. Tulisema kuna alif, kuna ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, lad. Hii herufi katika maandishi ya Kiswahili sijapata, labda iwapo kuna mmoja wenu anajua zaidi katika komenti pale anaweza kuandika, je, itatamkwa vipi kwa Kiswahili au itaandikwa vipi kutumia herufi za Kiswahili. Kisha kuna ta, dha, kuna ain, kuna ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw. Hapa ni wao wala si wa, wa ni mshangao. Wao hapa ni wao, hii ni herufi kubwa zaidi, wao. Kisha kuna ha and then lam alif hamza ya. Tukasema kwamba lam alif na hamza vimejirudia, kwa hivyo havina kutilia mkazo zaidi, ila katika maandishi tutavitumia ama tutumie hizo herufi mbili wakati tutakuwa tunaandika herufi za Kiarabu kwa kutumia vokali. Kwa hivyo kuna vokali, yani I mean, samahani, kuna vokali. Tukasema kwamba vokali za Kiarabu ni tatu peke yake, ni fatha ambayo kwamba hii fatha ni sawa na a, fatha ni sawa na a, kwa mabano tunasema kwamba hii ni sawa na a. Kisha kuna kasra, kwamba tukasema kasra ni sawa na e, kasra ni sawa na e, kwa mabano tutaweka e. Kisha tukasema kwamba dhamma hii hapa ni sawa na u, dhamma ni sawa na u, lakini nafasi ipo, tuandika hapa chini dhamma ni sawa na herufi u. Kwa hivyo tambihi yetu, naam, tambihi tukasema kwamba ni sawa na NB, kama tukasema tambihi yetu katika vokali za Kiarabu hamna au hakuna Vokali, hamna vokali kwa mabano o na vokali kwa mabano e, kali e katika Kiarabu. So hii ndio kama tanbihi. Tanbihi ni sawa na NB au jambo la kutilia mkazo, atanbihi aidan. Tukasema kwamba hakuna vokali o na u. Kwa hiyo vokali mbili ambayo kwamba ni o au e, vokali e na u na o haziko katika Kiarabu. Kwa hivyo Kiarabu kina tu vokali tatu peke yake, a, i na u, ambayo ni fatha, hii inaitwa fatha ambayo kwamba huwa juu ya herufi, kisha kuna kasra ambayo kwamba huwa chini ya herufi, kisha kuna dhamma pia huwa juu ya herufi. Kwa hivyo katika darasa lijalo tutazungumzia zaidi ni jinsi gani hizi vokali au hizi irabu zinatumika katika uandishi wa herufi za Kiarabu hizi ambazo kwamba tumeshazizungumzia awali. Shukran, kufikia hapo natamatisha somo la leo na tukutane tena katika somo lijalo insha Allah, Mungu akitupa uwezo. Shukran na muwe na siku njema na usiku mwanana. Ni wow. Shukran.